Zangu, niseme na niseme tena kwamba ujenzi wa kituo cha afya Naipanga unatutegemea sisi wenyewe wana Naipanga, kwa maana ya tarafa hii na hasa hizi kata tatu ambazo ziko hapa jirani, kata ya Naipanga, kata ya Chiumbati shuleni pamoja na kata ya Raha. Swala hili ni la kwetu sisi wenyewe. Natambua kwamba mmefanya kazi kubwa sana toka tumeanza ujenzi hapa. Mmesombelea mchanga kwa kiwango kikubwa sana. Mmeshiriki kuchimba msingi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini umati huu ambao nimeuona leo, namna mlivyojitokeza na namna ambavyo mnafanya kazi, mnastahili pongezi. Hebu tujipigie makofi. Hongereni sana tena sana. Mimi niseme neno moja tu. Ninawapenda sana wana Chiumbati shuleni, nawapenda sana wana Raha Leo, ninawapenda sana wana Naipanga. Na mimi niliwaahidi kwamba nitakuwa ni sehemu ya maendeleo ya Naipanga. Na ndio maana niliposikia kwamba leo mnakuja kujitolea, na mimi nimeamka asubuhi na mapema kuja kujitolea. Nashukuru Mungu kwamba na mimi nimeweka alama. Nimeweza kuweka kifusi, nimesomba mchanga, lakini pia nimesomba mawe.
Juma Rashid Mpeama ni mkazi wa Naipanga. Kwanza nashukuru sana kwa ujio wetu wa kupata kituo cha afya Naipanga, na nashukuru kwa raia wenzangu kwa kuja kushirikiana kama hivi unavyoona, na tunashukuru mkuu wa wilaya, tunampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kutusaidia sisi wananchi wa Naipanga. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi wenzangu, tujitahidi katika kwenye kushirikiana kama vitu kama hivi ili tupate hili swala, tusiwe tunaenda tena wilayani, kwa sababu leo tutavyokuwa tunapata kituo chetu cha afya namna hii, tutakuwa mengi tunayapunguza kwenda manauli ya kwenda wilayani, wake zetu watakuwa wanaishia hapa hapa Nachingwea. Kwa hiyo mimi napongeza kwa nguvu za mkuu wa wilaya. Kwa mfano leo amekuja hapa saa 12 kabla watu hawajaamuka. Kwa hiyo bado yeye anakuwa na uchungu, ni mtu wa kaskazini lakini anakuwa na uchungu na watu wa kusini. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo.